Be the Lord Jesus Christ Church.
Kwa majina naitwa Lightness Yusufu Ideva.
That is her name.
Nimekuja hapa nikimshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo amenifanyia.
I came here to testify on the greatness of God in my life.
Nilikuwa nasumbuliwa na sukari, pressure toka 2005 na 2017 nikaanza kuumwa tena sukari.
I was suffering from high blood pressure since 2005. And on 2017, I began to become a candidate for diabetes mellitus, together with urinary tract infection,
Nikawa nasumbuliwa pia na UTI, UTI sugu, vidonda vya tumbo pamoja na allergy.
Presha inafika ngapi na sukari ilikuwa inafika ngapi?
together with peptic ulcer diseases.
Pressure ilifika 199 na sukari ilikuwa 23.
My blood pressure was
Ehe.
Nimekuja hapa Ngome ya Yesu toka mwezi wa 9 mwishoni.
199, and my glucose level was very high. I came here last year.
Namshukuru Mungu kwa maombi ya hapa pamoja na vifaa vya kiroho.
I thank God on the prayers that are ongoing here at church, together with the
Yesu ameniponya vyote.
Sukari imekwisha.
anointing items.
Sukari imekwisha, iko nomo.
God has healed me.
Iko nomo.
Iko nomo pamoja
My blood sugar level is normal.
Na pressure nayo
na
I am
imerudi kuwa
pressure
healed from
nomo.
iko nomo.
diabetes mellitus and
UTI nayo imekwisha.
Zote zimekwisha.
high blood pressure and urinary tract infections.
Kwa nini unakaa kwenye kiti? Si usimame tu umpe Mungu utukufu wake?
They have all finished. I'm totally healed.
Yes.
Why are you sitting on your seat? You should stand up and give the glory to Jesus Christ.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu nilihangaika sana.
I thank God so much because I have suffered a lot.
Hata nilipata operation mbili kwa sababu
Also, I have undergone two different surgical operations because of my high blood pressure.
ya hiyo pressure. Hata nililazwa ICU mara kadhaa.
And I was admitted at the ICU many times.
Lakini Yesu wa Ngomeni hapa ameniponya.
But the Jesus Christ at Ngomeni has healed me.
Kwa nimrudishia sifa na utukufu.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Put hands together for Jesus Christ and God is going to bless you.